Wabunge hamjambo? Mimi kama kiongozi naunga 100% maandamano ya hawa vijana Gen Z, sababu Kenya hii tumekuwa na shida nyingi miaka mingi ya wage bill, na hii wage bill ikawa rais hawezi kuongea juu yake kwa vile kuna watu wake wa bunge wanapinga mambo ya kupunguziwa mishahara. Mr. Speaker, vijana we have about 4 million and above vijana ambao hawana kazi na wako na madegree, wako na madiploma, wako ni maprofesa, wengine ni mainjinia, lakini hawana kazi. Lakini mbunge ambaye amechukuliwa mtaani chokoraa anaenda nyumbani na mshahara wa milioni 1. Injinia ambao ni kijana anaenda nyumbani na 50,000. Hiyo ni Mr. Speaker, nataka kuomba rais wetu, sababu alituahidi kama vijana, mimi ni wa Gen Z, ya kwamba mahali imefika sasa ni waangalie Wakenya. Wewe unatuambia wage bill ya kwamba tunaokota 2.8 trillion, 1.5 trillion inaenda kwa mshahara, inaenda kwa akina nani? Tunataka hivi, kwa maoni yangu, hii ofisi ya first lady na second lady na ile pesa wametengewa iondolewe. Hii ofisi ambayo iko katika katiba yetu hii ya prime minister, hii ya minister, super minister ya Mudavadi iondolewe because it is not in our constitution.
Yes.
Ma CS ambao Ruto aliwachagua ma CS 54 waondolewe, they are not in our constitution na hatujui kazi yao ni gani. Tukitoka huko juu kwa national government tuje hapo kwa county pia, gavana, magavana wanatuambia pesa yote wanaopewa wanalipa mshahara, na ukiangalia wanaolipwa hatuwaoni. Tunataka hii possession ya ward administrator katika county, ward administrator iondolewe, sababu hatuoni kazi yake. Ofisi ya secretary wa county hatujui kazi yake, iondolewe. Ofisi ya Solicitor General katika county iondolewe, hatujui kazi yake. Ofisi ya DPP county, DPP iondolewe, sababu wana prosecute nani na wanakula mshahara. Na hizo ofisi zote kila mwisho wa mwezi hao wanaume wanachomoka na not less than 150,000. Tukija kwa maminista wa county, mabibi zao wanalipiwa NHIF na county, lakini kuna daktari pale Makadara apati mshahara kwa vile hawa mabibi zao wanalipiwa NHIF. Hii mambo ya kulipia mabibi ya cabinet secretaries wa county iondolewe. Nikimalizia ni kwamba hawa ma CS wetu wa county tuseme
Interview, uguzia interview jana umalizia.
Hawa ma CS wetu, kusema ule ukweli, tuko na CS wa health, lakini hata ukaulizwa anafanya kazi gani ama ni mchango wake ndiye aweze kupata mshahara wa 700,000, huwezi sema. They are being paid 700,000 each every month na allowance nyingi hapo. Hizo vitu vyote viondolewe. Gavana afanye kazi na MCA ambaye amechaguliwa na wananchi. MCA ndiye anajua kuna hospitali mbili zangu za serikali hapa na zinataka ndawa kiwango fulani, afanye kazi na bodi ya hospitali, afanye kazi na bodi ya lands, ndio tuweze kupata ushauri. Hii pesa ingine yote irundi kwa walimu, irundi kwa madaktari, ndio wananchi wa kawaida na vijana waweze kupewa kazi. Hii mambo ya Ruto, Ruto ni rais wetu, mimi nilimchagua haswa kabisa, na ni rais wetu mpaka sasa hii.
Vile alichangia jana, mimi nilikubaliana na yeye. Yale maandamano yaliyofanyika Alhamisi kutoka asubuhi mpaka saa 8 yalikuwa maandamano ya vijana wetu wa GNC. Lakini kutoka saa 8 kwenda hivyo Kenya mzima waliingia wauni, ndio walienda kuterrorize bunge, wakachoma ofisi ya Chief Justice, wakachoma ofisi ya county ya Nairobi. Ni kweli, let the law take its course. Wacha sheria ifuate mkondo wake. Wewe kama uliingia pale na hukuwa katika hii kikosi ya GNC na umeenda mpaka umeingia bungeni, umeenda umechoma bunge, wacha koti ikufuate, wacha sheria ikufuate, ufungwe. Lakini vijana wetu wa GNC walikuwa hawana mawe, walikuwa ni kazi yao ni simu tu. Yes, Mr. Speaker, we are going to get you out of that office. Hakuna maneno mengine. Kwa hivyo, Mr. President, make sure that hizi ofisi ambao tunasema ziondolewe, ziondoke, ndio wewe uweze kuwa na pesa ya kurun hii nchi. Asanteni sana na Mungu awabariki.